Watoto wamekomaa, kisha akitaka yale ambayo yanamhusu wanamzimia simu. Anawapigia simu, niko na hii, wanamzimia simu. Mambo mawili niliona jana. Ya kwanza, na kila Mkenya nadhani hili msumbua. Pesa imeenda ikapitishwa kwa bunge na ikatoka ikapitishwa na imetoka imeenda Treasury. Treasury wameidispatch. Na hiyo pesa haijafika kwa yale matumizi iliyopaswa kufika. Isitoshe, mwaka unaisha. Mwaka wa pili tena bunge wanaletewa another budget of the same department. Ni department ya serikali. Ni department ya serikali kama the same as a ministry. Vile wanatengeneza bajeti yao wanapatiana ipelekwe Treasury na kuja bunge. Ina mwaka wa pili wa kwanza umeletwa, imepitishwa. Lakini hawajapeleka account ya kuoneshana ile walipatiwa last year vile wameitumia. Hilo ndio jambo lilishangaza Wakenya jana sana. Na pesa tunajua ya kwamba wabunge wanasema ya kwamba pesa isipotumika kwa any department ya serikali hurudishwa kwa exchequer account.
Kurejeshwa.
Hii haijarudishwa na haijapeanwa, ilienda wapi?
Na pia walisema katika bajeti ambayo imewasilishwa wakati huu
Bajeti tena mwaka wa pili tena ikatengenezwa ingine na ikapita. Na hiyo ilipita, ya kwanza ilikuwa ni 600 na kitu, ya pili ni 500 na kitu. Sasa tena wako mwaka wa tatu tunaingia kutengeneza ingine tena, wabunge wanaambiwa pitisheni hii 400 ni ya ile ile kazi.
na haijatumika,
Lakini for 2 years hiyo pesa haijakuwa ikifikia ile department ilipewa. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili, kuna ile heshima ya kufuata katiba. Tukikuja kwa kufuata sheria, Rais Uhuru kama tunasema ya kwamba haya ni mambo yanatokana na ile the heat of the last election. Swali langu muhimu ni kwamba kama mnalifanya hili kwa sababu ya msimamo wake wa awali, si wa sahi, wa awali, na je yeye pia angeamua sitatimiza sheria kikatiba nipatiane upanga?
yangekuwa mambo mengine.
Umeona, hayo ni mambo mawili. Yeye alitia sheria, alitia bidii kutia sheria hata wakati haikuenda vile alitaka.
Alitii sheria.
Lakini na wewe ukishafika umechukua mamlaka, mbona usifanye vile vile hata kama haumpendi?
Kulingana nawe, is it a sort of revenge?
Kila kitu inaonekana ni dhahiri.
Okay.
Inaonekana ya kwamba ni mtu ambaye hasira yake ndani. Nakumbuka kuna mtu anauliza kama ni responsibility ya rais. Rais, kitu ya kwanza, wabunge wako hapo watanikosoa, alichukua kitu inaitwa Kenya Gazette Publisher akairudisha State House. Ikatoka kwa internal security. Alichukua asili ya serikali ambayo ilikuwa inaishi kwa Attorney General, ameileta State House. Saa hii hata mbunge ama CS akitaka kucommunicate through a Kenya Gazette, si anaipublish, inapublishiwa na State House. Haya ni mambo yanakuonyesha ya kwamba huyu ni rais eko 100% in control ya kila kitu kinaendelea.
Of what is happening. Mheshimiwa Mutunga, hili swala ni swala ambalo Wakenya wamebakia kinywa wazi licha ya kuwa Rais William Ruto hii leo ameliangazia, lakini wengi wa Wakenya wanashangaa na pesa ambazo zimekuwa zikitolewa kwa wakati huo na bunge kupitisha zinakwenda wapi? Na